Mkuu wa wilaya kwa kututembelea kuja kutusikiliza. Tumkaribishe Mwasere kwa sababu naye ni mkaaji wa Mwasere. Mkuu wa wilaya na mkurugenzi yote ni wana Mwasere. Karibuni sana. Mimi kero yangu ya kwanza au ombi langu la kwanza ilikuwa ni swala la stendi. Swala la stendi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, limekuwa kero sana hapa mjini. Unapotaka kusafiri kwenda Shinyanga unalazimika kulipa hela uende Isoso, alafu urudi tena Mhunze kati ndio uende Shinyanga. Hii inatuongezea gharama sana. Lakini huko nyuma tuliahidiwa na mamlaka kwamba pale kwenye lile eneo ilipokuwa mnada, ilipo soko, ingetengenezwa stendi ndogo, kwamba badala ya kusafiri kwenda mbali basi tuende pale tupande, alafu twende mjini. Na kama sio hivyo hata huko mbele basi ingewekwa stendi nyingine, kwa sababu ukiangalia mizigo mingi inayotoka Shinyanga kuja hapa Mhunze inashukia hapa katikati, sio kule juu. Na kinachotusababisha tusukumwe kwenda kule juu, sisi hatulipi tozo yoyote stendi. Yanaolipa ni magari, yana load license, yana ratiba na yanajulikana. Kwa hiyo yanaweza yakabanwa tu yakaendelea kulipa na yakaanzia safari yake stendi, na sisi tukapanda huku tukaondolewa usafiri tukaendelea. Kwa hiyo hatukuiona sababu ya kutumia fedha za walipa kodi nyingi kuweka vibao tusipande hapa, tusipande hapa, imekuwa ni kero. Kwa hiyo tuombe utusaidie, mliangalie hilo, tupate stendi au kituo kidogo hapa katikati kupunguza gharama. Lakini swala jingine, Mheshimiwa Mkuu, ni swala la mpangilio wa mnada. Pale mnadani kumekuwa na mpangilio ambao inawezekana sio mzuri sana. Huu mnada wetu ni mnada wa secondary marketing, sio primary. Lakini ukiangalia pale wanapotokea ng'ombe, ndipo hapo hapo kuna haisi, kuna mabasi na watu wanatoka hapo. Na mara kadhaa ng'ombe wamekuwa wakitoka humo, hasa waliokulia vijijini hawajawahi kusikia mlio wa gari, wanakurupuka, wanaanza kuwagonga watu. Sasa matukio inawezekana ni machache hayajarekodiwa, lakini wakati mwingine wanaweza akasababisha adha kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri mamlaka, hasa mkurugenzi msimamizi wa huu mnada, ajaribu kuangalia ikiwezekana, kama hakuna ulazima au madhara sana, ng'ombe watokee walikoingilia. Kule walikoingilia pako wazi, inaweza kutengenezwa kibanda cha maafisa wa kukusanya ushuru na ikapigwa marufuku huku, basi ng'ombe wakaingilia kule na wakatokea kule, tukaondoa ule mwingiliano kati ya ng'ombe na watu. Lakini sasa hivi hata kwa wafugaji ukiwauliza, wanapoteza sana mifugo, wanatoka hapo gari likiunguruma wanasambaa. Hii imekuwa tatizo. Tatizo jingine tunaomba mtusaidie kwenye swala la usafi wa mnada. Mnada huko kitongoji cha Mwasere, Mheshimiwa Mkurugenzi, hata sasa ukipita mnadani ni pachafu sana, lakini inapofika mwisho wa mwezi filimbi inalia, tunaambiwa tuende tukasafishe mnadani. Sasa sisi tulikuwa na ombi, tumekaa kwenye kitongoji wakati fulani tukajadili na mwenyekiti wetu, kama inawezekana basi mkurugenzi atupe hii tenda sisi wana Mwasere tumsafishie mnada, atulipe kiasi fulani ambacho pia tutakitumia kukarabati madarasa yetu na madawati. Unaona hii? Na hawa sisi wazee walioko Mwasere hawana kazi, itatupa ajira, tutapata hata hela ya chumvi na viberiti kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, kwa sababu mwenye mamlaka yake yuko hapa na mwenye mnada wake, na wewe rais wa wilaya upo, nilifikishe ili ujaribu kuliangalia, utuangalie Mwasere. Tumekuwa tukisafisha sana, wanaleta ndizi kutoka Kagera, wanaacha tu chafu, sisi Mwasere tunasafisha mifuko ya nailoni na kadhalika.
Kwa swala la stendi, alichokisema mtoa hoja ni swala la msingi kwamba mtu anapanda mpaka kule Isoso alafu arudi mjini inakuwa ni mbali. Lakini tulizuia sana magari kupaki mjini kwa sababu ilianza kuwa changamoto. Nafikiri mnaona mji wetu sasa unabadilika, na bahati mbaya kule chini walikokuwa wamezoea kupaki ni kwenye junction. Kwa hiyo tukapitisha utaratibu wa kuondoa pale, na madereva wetu bila kuzingatia usalama wanapaki mpaka kwenye daraja. Kwa hiyo katika mjadala tuliofanya, wazo lilolisema tulishalijadili kwamba tutengeneze stendi ndogo hapa kwenye soko, gari ziwe zinapita zinashusha abiria alafu zinaendelea kwenda stendi. Kwa hilo liko kwenye utaratibu, muda wote tupata fedha tutarekebisha ile sehemu. Lakini niwaombe kama wakazi wa mji wa Mhunze, mimi binafsi nafikiria pia Kule njia panda ya Igaga tukipata eneo napo tuwe na stendi ndogo. Kwa wale wenye maeneo pale, kama kuna mtu anaweza akajitolea, tukajadiliana kwa hela ndogo. Maeneo mengine mnasikia mwananchi anajitolea ili mtu asitoke Igaga anakwenda mpaka Isoso au anakuja mpaka kwenye soko, mji unapanuka. Lakini jambo la pili kwa uchafu kwenye mnada, nalo tumeshajadili, sio mnada tu, tunaangalia hata swala la usafi kwa mji mzima wa Mhunze. Tulijadili tukafikiria tuachie vitongoji kusafisha swala la usafi. Kwa tulichoafikiana ambacho kiko kwenye utaratibu ni kutengeneza sheria ndogo za hivi vitongoji ili wakazi wa mji wa Mhunze tuanze kuchangia gharama za kuzoa uchafu, ili zile gharama tunazochangia kama tutawapeni nyie kuzoa, mnapata malipo yenu kwa wakati. Na niwajulishe tu kwamba mji wa Mhunze hauna dampo, lakini tunapoongea hapa tumeshatenga shilingi milioni 10 kwa ajili ya kutafuta eneo la dampo na kulichimba ili mji huu sasa uanze kuonekana ni mji wa kisasa. Swala la barabara nikubali kwamba ni ushauri mzuri, tumelichukua, na kwa sababu kama nilivyokuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mahusiano mazuri na watu wa VETA, tutaendelea kuzizibua. Labda niwaambie tu kwa mwaka wa fedha ulioisha halmashauri yenu ilikuwa hoi. Ndio maana ukiangalia ni kama mwaka ulioisha wa fedha hatukufanya shughuli yoyote ya maendeleo. Yeye ni mashahidi, mgodi ulifungwa, pamba mvua ilikuwa nyingi, hatukupata ushuru wa pamba. Kwa mwaka uliopita hatukufanya kitu. Mwaka huu angalau tumepata hela pamba, tumeanza kufanya vinaonekana, tunajenga zahanati, tutazibua hizo barabara, tumetenga hela hilo dampo. Hospitali yenu ilikuwa haina jenereta, tumeshatenga milioni 60. Muda wote ukienda pale hizi rufaa za kwenda Shinyanga zitapungua. Kwa hiyo niombe tu tushirikiane, haya mengine uliyoyatoa kwa kuwa kwenye utaratibu muda sio mrefu. Ondoe magari hii sehemu ya mbele. Wewe ulishauri ng'ombe watokee kule chini, itakuwa sio rahisi. Kwa kuwa upande wa magharibi uko wazi na hakuna shughuli yoyote, unaweza kuweka utaratibu magari yakapaki kule, wananchi wakafanya shughuli zao, ikifika muda wa kuondoka wakaingia pale na kuondokea sehemu. Kwa nadhani ni ushauri mzuri, next time tutafuatilia kuweka utaratibu mzuri ili kutopoteza mifugo ya watu na kuhatarisha maisha ya watu.